Karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tuangazie medani za kimichezo na kubwa zaidi ni kutoka huko nchini Kameruni na inamhusu rais wa shirikisho la soka nchini humo, namzungumzia Samuel Eto'o, fundi wa boli, fundi wa mali kwa kutokea barani Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu mwanetu aisha kukipiga pia katika vilabu mbalimbali ikiwemo Barcelona pamoja na vilabu vingine vingi tu huko Ulaya na mabara mengine ya Asia pamoja na Afrika. Sasa chama cha vilabu vya soka Cameroon ACFAC kimemtaka Samuel Eto'o ambaye ni rais wa shirikisho la soka la nchi hiyo kujiuzuru kwa shutuma za kuwa na uraia wa nchi mbili, yani uraia pacha. Inadaiwa kuwa Eto'o alipata uraia wa nchi ya Hispania mwaka 2007 ikiwa ni miaka 15 iliyopita, kitu ambacho ni kinyume na taratibu kuliongoza shirikisho la soka nchini humo ukiwa na uraia pacha au uraia wa nchi mbili tofauti. Endapo akipatikana na hatia hiyo, itamlazimu nyota huyo wa zamani wa Barcelona kujiuzuru wadhifa wake wa kuwa rais wa shirikisho la soka nchini humo. Eto'o pia anaandamwa na jinamizi la kashfa za upangaji wa matokeo ambapo kesi yake iko kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na endapo pia akikutwa na kosa la kujibu kuhusiana na kesi hiyo, basi itamlazimu pia kuwajibika kwa mujibu wa sheria kutokana na kashfa hizo ambazo zinazomwandama yeye mwenyewe ikiwa kama rais wa shirikisho la soka huko nchini Cameroon. Lakini kubwa zaidi siku ya leo ni kuhusiana na hii hapa kashfa ya kuwa na uraia pacha. Inasadikika miaka 15 iliyopita, enzi hizo bado yuko huko nchini Hispania katika timu ya Barcelona. Mwanetu bana alijiunga na pia alikuwa na uraia wa nchi hiyo, lakini pia kwa sheria ambazo zimewekwa nchini Cameroon, endapo tu mtu atakuwa na uraia pacha basi hataruhusiwa kuwa rais wa shirikisho la soka nchini humo. Wanachokitaka zaidi basi rais huyo awe na uraia wa nchi ya Kameruni pekee, kwa maana kwamba yani asiwe na uraia wa nchi nyingine tofauti na nchi yao. Hiyo ni sheria kutoka kwa nchini Kamerun. Kibongobongo sheria zetu zinasemaje? Kama unajua itapendeza zaidi pia ukituandikia hapo kwenye comments. Lakini pia tutajitahidi kuwasiliana na wataalamu wa masuala mazima ya sheria za soka ili tuweze kukusogezea habari hii. Je, Kitanzania au kibongobongo imekaa vipi endapo mtu akiwa na uraia pacha ana sifa za kuliongoza shirikisho la soka TFF au imekaa vipi? Lakini pia ukija kwenye upande mzima wa maoni ya wadau mbalimbali wa soka, kuna huyu hapa ameandika kwamba wachezaji wenye uraia pacha ruksa kucheza Cameroon, lakini kuongoza shirikisho inakuwa nongwa. Huyo ni mchezaji wa kwanza. Mwingine ameandika yani Afrika kila mahali utasakwa uangushwe tu, yani ufeli vibaya ndo furaha ya hii ngozi nyeusi ka. Huyu mwingine pia anaonekana yuko upande wa Samuel Eto'o na kukosoa kile ambacho kinaendelea. Cameroon ni wajinga sana, kulikuwa na mijitu inakuwa pesa za shirikisho la mpira wa Cameroon. Afrika kuna ujinga mwingi sana. Mwingine huyo ameandika hivyo, mpaka wa Mruto huyo. Huyo ameandika kwamba mpaka wa Mruto huyo, anarejelea kile ambacho kinaendelea huko kwa majirani zetu nchini Kenya, maandamano ya kumtoa Ruto madarakani, lakini pia maandamano ya kupinga mswada wa fedha kwa mwaka 2024. Anasema kwamba hata Samuel Eto'o wanetu pia wanataka kumruto. Zengo hilo limetengenezwa, watu wana jambo lao, waziri wa michezo huyo. Mwingine pia huyu ameandika hivyo. Hii inafuatia tu pia kile ambacho alikizungumza Samuel Eto'o, ambapo pia alionekana kutofautiana na waziri wa michezo kutoka huko nchini Cameroon. Anasema kwamba anamuingilia katika majukumu yake kama rais wa shirikisho hilo. Pengine wewe pia maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata hili ambalo linamwandama Samuel Eto'o kuonekana pia na uraia wa nchi mbili, Hispania pamoja na Cameroon, lakini pia sakata lile la upangaji wa matokeo ambalo kimsingi limeshakabidhiwa huko CAF na linajadiliwa zaidi kwa mujibu wa sheria. Mimi ni Mosha Prasa, hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Inaletwa kwenu na Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza mjini. Hawapo wamebobea katika kuuza bidhaa mbalimbali kama vile saa za kiume, saa za kike, viatu vya kike, cheni classic kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch, pete za kike pamoja na pete za kiume pia zinapatikana kwao Happy Madini. Wako New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Instagram pia wanapatikana kwa jina la happy_madini_Mwanza. Pia unaweza kuwavutia waya kwa kupiga simu nambari 0687 7293 89. Bye bye, tukutane next time.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.